Toka nje, toka nje. Kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu mawili nimemwona mgombea na Samonga wapo kisimani wametupwa.
Mume wangu mimi?
Ndio, nimemwona, twende.
Eh?
Nimeona.
Mheshimiwa Kinana.
Naam, naam.
Mheshimiwa.
Yusa. Ndio. Oh, bwana Ngajua.
Mheshimiwa.
Habari gani bwana? Za nyumbani.
Nzuri.
Naona leo una furaha sana leo.
Nina furaha sana Mheshimiwa Kinana.
Ndio.
Na habari mpya.
Ah, habari gani tena bwana Ngajua tena?
Mungu ni mkubwa. Unajua Bwana Kimji ameonekana kabisa.
Ah, bwana we. Kweli?
Ameonekana wakiwa pamoja na Bwana Samonga.
Ah, mheshimiwa kweli?
Kabisa.
Eh, bwana Mungu ashukuriwe sana bwana. Ah, saa ngapi?
Wameonekana asubuhi pamoja na Samonga.
Kweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Sasa inabidi mimi nifanye kitu.
Ndio. Kitu gani?
Inabidi mimi niende pale kwa bwana Kimji.
Uende kwa Bwana Kimji?
Eh.
Hapana mheshimiwa, haiwezekani. Ujue watu wote wanajua kuwa sisi ndio tumehusika na utekaji wa Bwana Kimji na Samonga. Sasa leo hii, kwanza mimi nashukuru Mungu wamekuja wakati ambao bado hatujamaliza kampeni zetu. Leo wewe unakwenda pale, ina maana watu watajua kweli tulihusika, na sasa unakwenda kujikombeleza kuomba samani. Huoni kama utashusha maksi zetu?
Kweli eh?
Ndio.
Ila mimi nafikiri katika hili tusiwe waoga. Na isitoshe sisi hatuhusiki nayo mambo. Hata mimi pale niende, na nikienda pale nitakuwa nimepata pointi hizi. Ondoa wasiwasi.
Pointi tatu?
Eh.
Ehe. Unazipataje?
Ehe. Wananchi wote wanahisi mimi ndio niliyomfanyia mpango yule bwana kutekwa. Nikifika pale kuonekana katika maeneo yale watajua sio kweli. Kama ningepo mimi yeye nimemteka, isingefika maeneo yale. Unasemaje katika hilo?
Mheshimiwa Kinana, mimi ni kweli tu niendelee kusema kiukweli wewe ni mkomavu wa siasa. Sikufikiria kabisa kwamba ungelikuwa na mawazo kama hayo.
Mimi nasema vipi, wewe endelea na majukumu yetu yale ya kufanya kampeni nyumba hadi nyumba. Mimi nitakapotoka kule nitakujulisha kwenye simu.
Sawa, basi mimi nashukuru mheshimiwa.
Sawa bwana. Unajua hii sasa hii hizo ni point tatu live kabisa.
Kweli?
Ah, kabisa kabisa.
Basi mimi nafanya.
Amka basi. Basi amka kidogo kidogo. Sasa nikushike wapi mwenzangu? Haya, amka basi kidogo kidogo. Eh? Sasa mateso yote hayo jamani. Pole kwanza. Sasa ukae hata vizuri kwanza.
Kuna toki, kuna toki.
Sasa hilo toki limefanyaje jamani tena?
Kuna toki hapo.
Kuna toki? Sasa nikuguse wapi? Maana kila ninapokugusa mwenzangu kama vile una kidonda.
Kwa lazima uniguse.
Basi mwanangu pole. Yaani mimi mpaka nakuonea huruma kwa sababu yaani vitu vingine hata sio lazima umiane navyo. Eh? Kwani si uachane tu na hayo mambo ya ugombea jamani? Haki ya Mungu. Basi ukwambie mume wangu, kunywa hata uji kwanza kidogo, sawa eh? Ili upate pate nguvu. Nikimaliza hapa nikuchi, yaani nikupashia hata maji nikukande kande ilo toki sijui mitoki huko. Maana kila unapoguswa mwenzangu kama una kidonda vile, mpaka nakuonea huruma. Eh,
mama we, mama we.
Kunywa uji mume wangu kidogo, sawa?
Huo uji wa nini?
Uji wa dona mume wangu.
Ah, mambo ya kunipa miuji ya watu mimi bwana. Hasa wewe huyo dona ushaelewana naye?
Jamani. Kwa hiyo ulikuwa unataka ujua nini? Sasa huyo dona anahusikaje tena mambo kumuuliza dona eti mimi nimeelewana na dona unahusikaje tena mume wangu jamani?
Sasa huo si uji wake huo ushaongea naye yeye kwamba amewalizia mimi nipe uji wake ni unywe.
Hebu kunywa uji bwana kidogo. Si nimekwambia nakupa uji kidogo upate nguvu. Ukishapata nguvu tu na kupashia maji na kukanda. Hiyo mitoki ianze kupungua pungua, eh?
Uji wewe mimi uji ukai, wewe uji unafanya kupitiliza.
Unapitiliza?
Uji unapita huo, unapita kama ulivyo.
Kwani mume wangu walivyokufanya huko wamekufanya kitu gani mwenzangu? Maana mpaka unaniogopesha. Kama uji pia ukipewa unaambiwa unapitiliza, unapitiliza, sijui unapitiliza unaenda wapi?
Una maana gani?
Kwani huko ulivyotekwa mwenzangu walikufanyaje labda?
Mimi niko fiti wewe. Mimi niko fiti ngangali. Unaona? Hey! Unaona? Nadunda kwa makalio, unaona? Aje nifanye chochote.
Basi bwana.
Ndio nakuthibitishia mimi niko vizuri.
Kwani umeelewa nini nilivyokuambia kwamba umekufanya nini huko?
Sasa ukisikia mtu kutekwa tu nafikiria negative negative. Wameniduga, wameniduga, wamenipiga yani.
Basi mume wangu, najua umeumia sana, pole. Sasa walikufanyaje kwani?
Yaani wale, ngoja nikuhadithie yani tukio kamili lilivyokuwa. Wale pale mke wangu walivyonichukua, kwanza amekuja na nyeusi. Wamenichukua na nyeusi. Umeona ni watu wasiojulikana. Ehe, walivyonichukua na nyeusi, wakanifunga kwenye macho, wamenifunga na kitambaa cheusi. Kwa hiyo mambo yao yakawa kama black black hivi. Black Panther yani full black. Umeona? Sasa mimi nikasema mbona wamenifunga hivi, wamenipandisha kwenye gari, mimi nina akili nyingi zaidi. Ngoja nilete staili ya paka. Paka si unajua staili yake? Paka akifungwa kwenye kiroba, paka si anakuwa anatoa mikojo. Njiani ili apate kujua njia, wakati anarudi anakuwa anarudi ananusa nusa. Ndio na mimi nikafanya hivyo hivyo kwenye noa yao. Nikawa nakojoa kidogo kidogo. Hii kumbe ile noa yao ile haina matobo. Kwa hiyo mimi kojo yangu ikawa inaishia mule mule kwenye noa. Mungu sio Athumani, tukafika eneo la tukio lile, sijui ya ndaki ya ila itoba, sijui ilikuwa pango lile, sijui ilikuwa nini, mimi hata sijui. Umeona, kuja kufunguliwa ni mjumba mbovu hivi. Najiona mimi namuona mwenzangu Famonga naye alitekwa, tumetekwa wote. Unaona, akatokea baunsa mmoja, wakamwambia mpe chai huyo, mpe chai. Nikasema watekaji wana huruma hawa, wamefikiria si mateka wao kwamba saizi tutakuwa tuna njaa. Nikamwambia na vibagia. Nikamwambia unataka na bagia, chai na bagia? Nikamwambia wakasema asubiri unaletewa. Akasogea yule baunsa wa timu pale, unaambiwa, akanipa bonge la mbata. Nikasikia nzii. Nikavumilia maumivu. Nikawa na hasira sana mke wangu. Yule bouncer wao akajichanganya mke wangu. Akapita hivi akajichanganya akanipa kisogo. Nikampa bonge la kambao la kwenye medula oblongata huku. Nikasikia ukelele kama wa mbwa akipigwa. Akazunguka kazunguka zunguka kama tiara, mara kapotea, akawata nahisi alikuwa juu anapoenda yule. Baadaye karudi na tupsi, unaambiwa na wenzie wote. Akawaambia nimempiga kibao. Wenzie wakaambia wewe kwa nini umempiga huyo? Nikawaambia huyo aliniletea chai nimekunywa, sasa kikombe kilikopo kimebaki ndo nimemrudisha kikombe huyo akakioshe. Wakasema unajifanyia unatujibisha una majibu eh. Wakanipiga mtungo. Mtungo wa kipondo. Wakaanza kunipiga na kuambia kama wamenifanya kama kwenye mieleka, yani wale walikopo kama umaga, yani umaga sio umaga, alkuoga ni sio alkuoga, ni sting sio sting, macho men sio macho men. Wanarukia kwenye tumbo, wanarukia, walikuwa wananipiga bila formula, yani kama pila la makaratasi kwenye kona, mke wangu. Mwenye kifuti haya, mwenye kichwa haya, mwenye kipepsi haya, mwenye kisigino, yani nilikuwa napigwa mke wangu pale. Wale wamesomea mke wangu. Nilikuwa napigwa kama taiko. Nilikuwa sigusi sakafu unaambiwa. Nikitaka kugusa sakafu nimebetuliwa tena, nimeletwa juu unaambiwa, yani mke wangu. Wakachukua vijana wengine wanne, wawili wamenimanua miguu, mmoja kaushika huku, mwingine kaushika kule, mwingine kashika mkono huko, kama ushamwona kuku akiwa kwenye kabati la chips anavyokuwa vile. Ndio walivyokuwa wameniweka, wakaanza kunitingisha pale. Wenyewe wanaita kuchekecha.